Sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kusihi na nakuomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video pindi nitakapozi upload hapo mara moja. Kama kawa kama dawa, katika YouTube channel yangu tunazungumzia mambo mengi, tunazungumzia visa ambavyo vinafanyika, yani hali halisi ya maisha, tunazungumzia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau, taarifa zinazogonga vichwa vya habari na mambo mengi mengineyo ya kufunzana, ya kuelimishana na hali kadhalika. Siku hii ya leo nataka kuzungumza na wazazi. Nataka nizungumze na wazazi katika taifa la Kenya na ulimwengu mzima kwa jumla. Na nataka kuzungumza na wazazi baada ya kisa ambacho nitakisimulia, kisa ambacho jana nilisikia rafiki yangu akisema. Marafiki yangu jana alikuwa anakizungumza hichi kisa na kikanigusa sana. Na nikaona nikujulishe pia wewe mtazamaji wangu, halafu wale wazazi ambao wanatazama hii YouTube channel yangu hakikisha kwamba wanatafakari hichi kisa. Kisa chenyewe ni kwamba kuna msichana mmoja, msichana ambaye ana miaka 17. Alibeba ujauzito kwa miezi 9 bila wazazi wake wote wawili kujua. That is, mama hakujua mtoto wake ana mimba, na baba hakujua mtoto wake pia ana ujauzito. Kwa hivyo alibeba ule ujauzito shuleni, lakini wakati wa hii likizo fupi hii ambao walipewa, nafikiria shule zilifunguliwa jana Jumatatu na wengine wanafungua leo Jumanne. Wale wa kule utasemaje ambao wanajiweza sana, nafikiri kesho watakuwa, yani kufikia kesho shule zote hapa nchini Kenya zitakuwa zimefunguliwa. Kwa hivyo wakati wa hii likizo fupi, huyu mtoto akajipeleka mwenyewe hospitalini. Lakini nafikiria nia yake ilikuwa tofauti, kwa sababu alipoenda hospitalini, akaenda kule akaandikisha vile alivyoandikisha, kila kitu ikafanyika. Halafu akatoka pale kwa ile hospitali kama kutembea tembea ama nini, lakini katika harakati ya kutembea akaona mahali, akasikia nafikiri tumbo lilikuwa linamuuma. Jamani, labor pain ni uchungu sana, yani uchungu wa kujifungua, jamani, anayejua ni mama. Lakini huyu mtoto wa miaka 17 alipohisi haya maumivu hakuambia mtu na hakusema kama anaumwa, lakini akakimbia, akaacha vile vyoo vya hospitali, lakini akaenda katika hivi vyoo, nafikiri mnaviita public toilets, unalipa 10 bob unaingia. Kwa hivyo akaenda huko, akaenda akalipa hiyo 10 bob na akaingia chooni. Walimuona ni mjamzito kwa sababu anakaa anaonekana na ndo anajifungua hivi, yani in the next few minutes. Lakini watu hawajua, hawezi kuambia wewe ni mjamzito usiingie chooni. Lakini uzuri ama ubaya ambao ulifanya mpaka sisi tukajua history ni kwamba katika hicho choo kuna CCTV cameras. So yule msichana ni mtoto mdogo sana, kwa sababu mimi kwangu ni ndugu yangu mdogo tena wa mbali sana. Kwa hivyo akaingia pale kwa kile choo, alikuwa anaumwa, anahisi uchungu wa kuzaa, yani ile labor pain. Lakini akaenda yule mtoto, akaenda akapush, akazaa, yani akajifungua peke yake pale ndani ya kile choo. Amelipia ujue. Kwa hivyo akajifungua peke yake yule mtoto, akambeba yule mtoto, alafu akamkata kitovu peke yake, alafu akachukua yule mtoto akamweka, akamuua, alafu akamweka kwa dustbin na akatoka akiwa msichana. Kwa sababu hakuna katika familia yake, that is, nazungumzia wazazi wawili ambao ni babake na mamake, hawakuwa wanajua kabisa kwamba mtoto wao ni mjamzito kwa miezi 9. Jamani, wewe mama unakosaje kujua mtoto wako ni mjamzito kwa miezi 9? Wakati kubeba mimba ni kazi nyingine tofauti. Kwa sababu ukiwa na ujauzito unapata kuna wale wanasema wana mood swing, kuna wale ambao wanakaa hasira, wengine yani mambo tu ambao yani kwa sababu ni hormones zimebadilika. Kwa hivyo nashangaa, bado nashangaa. Lakini si kwa hayo tu, baada ya yule mtoto amemuua yule mtoto, kwa sababu ni mtoto, mimi namuita mtoto kwa sababu miaka 17 ni mtoto, hata katika sheria ya Kenya bado ni mtoto, hajafikisha miaka 18, hana kitambulisho, kwa hivyo ni mtoto mdogo sana. Kwa hivyo akamuua yule mtoto kisha akamweka kwa dustbin na akatoka chooni. Lakini yule soldier, nitamuita soldier, aliyekuwa pale mlango wa kile choo ndio alishangaa, kwa sababu yule binti aliingia pale akiwa amefura, lakini sasa ametoka chooni akiwa amepwaya, tumbo limepwaya, yani hana kitu. Kwa hivyo akamwambia, wewe ule ujauzito uliokuwa nao uko wapi?
Akaanza kumhojihoji. Kwa hivyo katika ile hali ya kuhojiana hojiana, wewe usinisumbue sijui nini, lakini yule that girl was a very strong girl, kwa sababu hata mimi ananishinda. Kama mimi cramps zenyewe nalia, alafu mtu anaumwa na labor pains na hakuna mtu anajua, si amenishinda huyu mama? Nikiumwa na tumbo la periods cramps, kijiji kizima kinajua, maanake mimi nalia. Lakini na je, nikiumwa na labor pains? Lakini yule msichana miaka 17 alijikaza katika ile argument pale, ikabidi sasa watu wa attention, watu wakuwaje pale waangalie. Lakini akasema, "Ah, mimi ni mgonjwa," alikuwa ni mgonjwa, anaenda hospitali. Akarudi kule hospitalini. Lakini kurudi kule hospitalini pia nafikiri nasi aliyekuwa amemwandikishia mara ya kwanza akanotice katika hali ile ya kwamba kuna nini ile bugudha bugudha, sintofahamu, shaghala baghala, kuonekana kuna damu imetembea mahali. Sasa watu wakaanza kufuata ile damu, kuangalia CCTV footage, mpaka yule msichana hapa tunapozungumza amehukumiwa miaka 15 gerezani kwa kosa la mauaji, na ni mtoto mdogo sana, miaka 17. Kwa hivyo 15 plus 17 atakuwa gerezani kwa hiyo miaka. Lakini mimi sitaki kulaumu huyu mtoto, nataka kulaumu wazazi. Wazazi tujue, maanake mimi nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa naishi mahali pale Mombasa, halafu rafiki yangu mmoja akaja kunitembelea, akaja tu akaja akanitembelea, akaniambia, "Salma, mimi natamani viazi karai na ile chai yako tamu ya rangi, nipikie chai ya rangi na viazi karai sijui nini." So mimi nikajua, ah, okay, mimi nikafanya vile alivyokuwa anasema because ni rafiki yangu na ni mgeni wangu, so mimi nikamhudumia. Lakini alipoondoka tu, landlady wangu akaniambia, "Huyu msichana amekuja hapa ni mjamzito." Lakini mimi sikuwa nimejua, lakini yule landlady akaniambia, "Huyu msichana aliyekuja hapa ni mjamzito." Nikamwambia, "Hapana, hana mimba, huyu ni mwanafunzi anasoma bwana, yuko chuo kikuu, ni mjamzito vipi?" Akaniambia, "Hata kama ni mwanafunzi lakini ana mimba, we muulize." Mimi nilipomuuliza alinikataza kataza, lakini baada ya miezi 2 ndo alikuja akaniambia kumbe ile mimba ikijulikana na yule landlady ilikuwa na 2 weeks only. Kwa hivyo kuna watu ambao wakiona mtu hivi ana mimba wanajua huyu ni mjamzito. Kwa hivyo wazazi, halafu pia nataka kuzungumza na wazazi, nimesema kwa sababu pengine huyu msichana wa miaka 17 alishindwa kumwambia mamake kuwa yeye ni mjamzito kwa sababu mamake hana good relationship na yeye, babake pia hali kadhalika. Kwa hivyo ni ile hali ya kwamba mtoto anafanya vitu peke yake, ama anaogopa, nikimwambia mama ataniua, nikimwambia baba atanifukuza, nikimwambia hivi ataacha kulipa karo. Jamani, watu wanazaa na wanarudi shuleni wanasoma. Sijasema watoto wazae, lakini just in case ime happen, tukue marafiki wa watoto wetu jamani, hasa watoto wa kike tuwe marafiki. Mimi napeana sanitary towels, eh. Kuna wakati nafikiri miaka 4 iliyopita, na maanake nilianza hii kitu 2019, kama sijakosea. Sasa tulipokuwa tunaanza kupeana hii sanitary towels, tulikuwa tukienda shule tunachukua wale watoto wa kike peke yake, wale ambao wamebalehe, yani ambao wanapata periods, tunaongea nao, tunawapatia zile sanitary towels na panties, tunawaonyesha vile wanafaa kuvaa, wanafaa kufanyaje, usafi nini. Lakini tukaja tukaona hii kitu ya kwamba tunazungumza na wasichana peke yake inaleta kama barrier hivi. Unapata paka mvulana ukimpatia hiyo sanitary towels anaona umempatia kitu ambacho hafai kukishika. So tumechange, mimi mwenyewe nimebadilisha. Tukienda mahali sasa lazima tuite pia boy child, eh? Kama ni shule ni primary, tunaita wale vijana na wale wasichana, tunazungumza nao pamoja, tunapeana zile sanitary towels wale vijana wakiwa, ili wajue hiki ni kitu cha kawaida na kinafanyika, kwa sababu sio siri, sio siri, wasichana lazima wapate hedhi. Kisa ambacho kilinifanya mimi mpaka nikaanza hii kitu ni kisa kile cha Tana River cha wasichana kutumia michanga, sijui na inaitwa nini zile ngozi wakati wakiwa kwa hedhi, msichana kukaa nyumbani siku 4 amalize periods ndio aende shuleni. Kuna mtoto mmoja, mwanafunzi mmoja aliyejiua baada ya kufanya nini? Baada ya kuchekwa darasani kwamba amechafua skati yake ya shule kwa damu, ambao ni kawaida. Kwa nini mcheke? Yaani ile inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu vijana hawakuwa involved. Kwa hivyo tu involve wanafunzi wetu katika kila kitu. I mean watoto wetu katika kila kitu tunachofanya. Kwa sababu hichi kisa cha huyu mtoto mdogo wa 17 years ni kisa kibaya sana. Halafu sasa katika wakati rafiki yangu alipokuwa anakizungumza hichi kisa, kuna msichana mwingine akajitokeza, akasema yeye yuko form 3, na kwa sababu yeye yuko form 3 lakini ni mjamzito, ako na mimba ya miezi 7, lakini hajaambia wazazi wake. The reason is anaogopa sana kuongea na mamake kwa sababu mamake ni mkali.
Anaona akimwambia mamake atampiga. Halafu yule aliyempatia mimba ni mwanafunzi ambaye anataka kujoin campus huu mwaka, maanake alimaliza form 4 last year na alikataa ule ujauzito. Kwa hivyo msichana alikuwa anaongea akilia, anasema, anaambia rafiki yangu, jamani, mimi sasa mimi hapa nilipo sijui hata vile nitakavyofanya, maanake niko huku shule lakini nimeongea na madamu wangu akasema nisitoe, sijui nini. Lakini nasema wazazi tujaribu, wazazi tuongee na watoto wetu. Watoto wa siku hizi, mtoto ako na 13 years lakini anakaa mkubwa. Kwa hivyo hizi mimba za mapema jamani, kuzikinga itakuwa ni sisi wazazi, jamii, tuzungumze na watoto wetu. Jamani, mtoto wa miaka 17 aweze kuzaa mtoto peke yake, amkate kitovu na amuue na amweke kwa dustbin. Wakati mimi nimesema periods, cramps, tumbo la periods linaniliza. Nikiumwa na labor pain, si kaunti nzima itajua. Lakini mtoto amejikaza, ameumia peke yake kwa sababu hana good relationship na mamake. Jamani, wako wanaozana wanarudi shule. Wako wanaozana wanaendelea na ndoto zao kama kawaida. I have a friend, a good one. Ako na mtoto mkubwa sana, ako 6 years, na alipata huyo mtoto akiwa shule. Lakini baada ya hapo akasema mimi jamani nimetubu, nimekosea, nimefanya hivi, lakini wacha. Na sasa ameachieve dream zake na mtoto wake. Kwa hivyo haimaanishi akishika mimba ndio mwisho wa maisha. Na pia watoto jamani, mnaoyafanya mjue, mkienda shule mjue mnafaa kusoma, si kushika mimba. Miguu msipanue jamanini, miguu haipanuliwi kama we uko shule. You don't do that. You abstain until umalize shule. Madada zangu, yani watoto, mimi kwenye huwa nakaa naangalia watoto wadogo wanasoma high school, wanajiona wazuri, wakubwa na wanafanya vituko. Utapata barabarani wana kiss, wana hug na maboyfriend zao. Jamani, nimeona mimi nikiwa high school sikuwa na boyfriend. Kwani nyinyi mnafanya? Kwa hivyo mimi nimeona niweze kushare hii story na nyinyi. Kwa hivyo wazazi tuwe makini sana, hasa huu wakati ambao watoto wako likizo. Watafunga kwa sababu sasa wameenda kwa muhula wa mwisho. Watafunga Disemba, tutakuwa nao a whole month to befriend watoto wetu. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Vera, huwa anamtaja sana. Huyo anasema ati mtoto wake alimwacha Kenya, yeye akaenda Dubai. Kwa hivyo mtoto wake wa kike huwa anafungiwa na nje. Maanake hataki awashike na marafiki, hataki. Hapana, usifanye hivyo. Lakini make sure unajua rafiki ya watoto wako ni nani, anaenda wapi, anafanya nini. Yaani unambefriend mpaka unaona akitongozwa na mtu atakuja kukwambia, mama, unajua fulani amenitongoza. Unajua, lakini kama hutamwambia hivyo. Halafu pia tuhakikishe tunanunulia sanitary towels watoto wetu wa kike, tunawapatia vitu ambavyo wanahitaji. Maanake huko nje ni kitu tu kidogo tu. Halafu unajua ile adolescence unasikia damu inachemuka. Huku mambo yakichemuka na maisha, huku damu zao zinachemuka. Wanasikia tu kufinywa finywa, yani wanasikia tu hali ambayo sio. Unaweza kutuma comment yako chini ya hiyo video kama mzazi, kama mtoto, kama mwanafunzi, kama baba, kama mama. Unachukuliaje hali hii ya kwamba mtoto wako ana mimba mpaka anazaa na hujui, na uko hapo tu, a very caring mother, a very caring and loving father. Mtoto sijui unamuuliza wewe unataka nini, lakini haujui kama ni mjamzito. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, nachosema hivi, tushauriane, tuambianeni, tushikane na watoto wetu, tuwafanye watoto wetu marafiki zetu, na tutajua kila kitu wanachopitia. Maanake kama ni rafiki yako atakwambia kila kitu, na utazidi kuongea naye ili uweze kumkinga na yale mambo mabaya. Nimesema comment kuhusiana na kisa hiki. Mimi na wewe tupatane siku nyingine. Nimekuwa wako Salma binti Athmani na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.